Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imesema taarifa za upotevu wa fedha za umma kiasi cha shilingi trilioni 1.5 iliyojitokeza kwenye ripoti ya awali ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG ilitokana na kutoainishwa kwa baadhi ya matumizi ya fedha hizo. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali Naghenjwa Kaboyoka ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati wa uwasilishwaji wa taarifa za shughuli za kamati ya PAC kwa mwaka 2018. Mwanahabari wetu Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Taarifa iliyowasilishwa bungeni hapa inaainisha tofauti ya shilingi trilioni 1.5 na hii ni makusanyo yanayotokana na shilingi trilioni 25.3 ambayo ni sehemu ya fedha ambazo zinapelekwa moja kwa moja kwenye miradi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha sheria ya Benki Kuu ambacho kinaipa wigo serikali wa kutumia fedha nyingi kulingana na mapato yanayopatikana.
Uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments, ambazo baada ya ukokotozi na usuluhishi wa taarifa hesabu za mapato na matumizi ya serikali, yani full reconciliation, swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika makusanyo na matumizi ya serikali kuwepo kwenye mfuko mkuu wa hesabu ya serikali, hazina ya serikali.
Pamoja na mambo mengine yaliyoainishwa na kamati hiyo ni uwepo wa ubadhirifu wa fedha hususan kwa jeshi la polisi kupitia ununuzi wa magari 777 bila ya mikataba yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 29.6, ulipaji wa posho ya shilingi milioni 888.5 kwa watumishi wasio wa jeshi hilo, huku mfuko wa hifadhi wa jamii NSSF wakitumiwa kufanya uwekezaji usio na tija.
Management ya mfuko mkuu iboreshe mifumo ya utunzaji kumbukumbu. Wizara ya Fedha Mipango itoe taarifa za fedha za mfuko mkuu ndani ya mwaka husika. Hazina ianze kuandaa taarifa ya kila fedha ya mwezi na kuipeleka kwa CAG. Wizara ihakikishe ina wataalamu wa kutosha wenye sifa zinazotakiwa katika utunzaji wa kumbukumbu. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi waendelee kufanya kazi na hazina kwa muda unaotakiwa.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC chini ya mwenyekiti wake Vedasto Ngombale imewasilisha taarifa yake ambayo imeendelea kubaini uwepo wa hati za mashaka kwa baadhi ya halmashauri nchini.
Kamati inaliomba bunge lako liazimie kuwa A. Serikali ihakikishe kuwa katika kila halmashauri kitengo cha ukaguzi wa ndani kinapewa rasilimali watu, fedha za kutosha na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, kamera na magari. B. Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa kamati ya ukaguzi itakuwa inakutana katika kila robo ya mwaka kutoa taarifa ya mrejesho wa vikao hivyo. Aidha, ihakikishe pia kila halmashauri inaanzisha mfumo wa kudhibiti viashiria hatarishi ili kuondoa uwezekano wa kupata hasara. Na C, ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu za serikali, yani Internal Auditor General, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI waweke utaratibu wa ufuatiliaji wa utendaji kazi wa vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri nchini.
Baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kutoa mitazamo yao juu ya uwasilishwaji wa ripoti hizo mbili.
Ndio maana tunawasilisha bungeni ili kuwaomba sasa serikali wenye dhamana ndio waweze sasa kuchukua hatua, aidha kwa kupeleka watu mahakamani, aidha kwa kufunga, vyovyote itakavyoona inafaa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, ndizo hatua ambazo sisi tunazitegemea zitachukuliwa.
Kwa mapendekezo ya kwetu kama wapinzani, na kama rais anasema anataka kuclean nchi hii, tunataka kuwepo na special audit kuona pesa zetu zimetumikaje.
Katika awamu hii ya mkutano wa 14 wa Bunge, jumla ya kamati 15 za kudumu za Bunge zinatarajiwa kuwasilisha taarifa zake za mwaka. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.